بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. صلي وسلم عليه صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. أما بعد, naendelea na darsa yetu ya kitabu Nidaul Haqi. Tumefika kwenye Almihwaru Thalith, ukurasa wa 41, kitabu cha Samahat Alsheikh Almufti Alam Sheikh Ahmad Alkhalili, Allah ampe kila la kheri, amruzuku nasi husna alkhatima. Sehemu hii Sheikh anazungumzia fima yataallaqu bihusni adai alibadat almashrua, utendaji mzuri wa kuzitekeleza zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Inna lilibadat atharan udhma fi hayati nnas, tunapaswa kwanza tufahamu ya kuwa hizi ibada tunazozifanya sisi, hii swala mfano, zaka na ibada nyinginezo za kila aina tunazozifanya, wanasema hizi zina athari kubwa sana, kubwa sana fi hayati nnasi shakhsiya wa nauiya, katika maisha ya watu, athari za mtu binafsi na vile vile katika aina za maisha tunazoishi tofauti, wa fi alaqatihim alkhassa wal amma, na hata katika mahusiano ya kiujumla na mahusiano madogo madogo au khasa maalum. Yani mfano zaka, mtu anapotoa ile zaka kwa kweli anafanya jambo kubwa sana, inatosheleza kuwa jamii itakuwa inamshukuru sana, ijapokuwa ni wajibu na ni nguzo, lakini jamii itafurahia na itazidi kumwombea baraka kwenye ile mali yake aliyokuwa nayo. Na kinyume chake, mtu anaponyima zaka kama hizi kutoa, athari mbaya zinatokea katika jamii, chuki inatokea. Inawezekana mtu hata akakuapiza wewe na mali zako. Kwa hiyo kiufupi, shekhe anasema hizi ibada tunazozifanya zina athari kubwa sana. Wa hiya takhtalifu fi mashru'iyatiha bihasabi ikhtilaf hajati nufusi ilaiha, na hizi ibada zilivyowekwa zinatofautiana kwa mujibu wa hali za watu, wa ila mumarasatiha au mumarasatiha, na jinsi ya kuzitekeleza. Aliyekuwa mgonjwa atakavyosali tofauti na aliyekuwa mzima, aliyekuwa msafiri atakavyosali tofauti na aliyekuwa ni mkaazi, si msafiri. Walinnasi ghafla an kathirin min ahkamiha, lakini jambo la kusikitisha, shekhe anatuambia kuwa watu wengi sana hawajui hata hizo ahkamu ziko vipi. Yaani inawezekana ukamsimamisha Muislamu na ukamuuliza hebu nguzo za sala ngapi, akashindwa kukuambia, akashindwa hata ukamuuliza nguzo za udhu ngapi, akashindwa kukwambia. Yaani ikiwa mtu umefikia hali mpaka ile ibada yako huijui, ile athari ya ile ibada itapatikana wapi? Kwa hiyo hapa tunapata umuhimu wa kujua watu lazima wasome fiqhi, watenge muda wao wasome.
Walastu al'an bisadadi ihsa akhtaihim fiha, na anasema mimi sasa hivi siko katika kazi ya kuhesabu makosa ya watu yote wanayoyafanya kwenye hizo ibada. Fa inna dhalika yastawjibu ifrada tilka al-akhta'i bimuallafin khas, ikiwa tutataka kufanya hivyo itabidi tulete kitabu maalum tutunge kiwe kinazungumzia makosa ya watu tu kwenye ibada zao tofauti na machambuzi yake. Lakini hichi kitabu kinazungumzia mambo mengi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Walakinani unabbihu ala ahammi alibadat wa aqdasiha wa a'maqiha atharan wa ablaghiha ta'thiran, lakini anasema mimi hapa nitatanabahisha tu kwenye ibada ambayo ni muhimu kuliko ibada zote na ni ibada tukufu kuliko ibada zote na ni ibada ambayo athari yake ni athari kubwa kwenye nafsi ya mwanadamu. Wa hiya salawati alkhams, ibada hii ni sala tano. Sala tano ni swala ya faradhi na ni nguzo katika nguzo ya Kiislamu, na ni ibada pekee ambayo inayofanywa mara tano kwa kila siku kwenye maisha ya mwanadamu yote, na haijatolewa ruhusa ya kuachwa ibada hii. Ibada pekee ambayo haiachwi, haina mbadala, ni ibada hii, haina mbadala. Yani hawezi mtu ibada hii akasema aiache atoe fidia, kama vile funga hawezi kufanya, au ibada ya hija anaweza akafanyiwa na mwingine, hii haiwezekani. Ni ibada ya aina yake. Wa hiya salawatu alkhamsa allati furidat ala kulli muslimin wa muslima mutakarrira fi kulli yawmin wa layla. Ndio hizi sala tano ni faradhi kwa Muislamu mwanamme mwanamke, madamu yeye ni baligh aqil, ni baligh, ana akili yake timamu. Kama huna akili hiyo, wewe itakuwa si mukallaf tena. Ukipatwa wazimu si mukallaf tena. Ukizimia, umepatwa na ajali ukazimia, basi wewe si mukallaf, kwa sababu hujui kinachoendelea katika mazingira yako. Lakini mtu yoyote aliyekuwa ni baligh aqil, anafahamu, ana akili timamu na ni baligh, analazimika azifanye. Mutakarrira fi kulli yawmin wa layla, zinafanywa kila siku. Wama dhalika illa liahamiyatiha wa darurat hayati nnasi ilaiha. Kwa nini? Kwa sababu hizi zina umuhimu mkubwa na zinahitajika mahitajio makubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana zikawekwa kila siku kila siku. Wa kam turtakab fiha min akhtain min qibali muaddiha, wewe jiulize tu, makosa mangapi wanayafanya watu kwa ibada hiyo, wale ambao wanaitekeleza, makosa mangapi wanafanya? Kam walidhalika fuqida ta'thiruha fi an-nufus liannaha asbahat ada min al-adat tatawarathuha al-ajyal. Anasema ibada iliyokuwa inafanywa kwenye mazingira kama hayo ambayo ina makosa mengi ndani yake, anasema ibada hiyo inapoteza ile taathira yake kwenye nafsi ya mwanadamu. Ibada ina taathira, lakini ikiwa mtu haitekelezi kama inavyotakiwa, lazima taathira ile itapatikana kwenye nafsi yake, na inatosha kuwa inageuka, badala ya kuwa ibada inakuwa ni ada. Mtu wa bahati mbaya anakuja kusali, anafunga sala, Allahu akbar, anasoma alhamdu, anasoma na sura nyingine, lakini ile akili haipo. Anatembea, ule mwili wake unatembea na mazoea. Kwa hiyo anasali, ile ibada inakuwa haina hata thamani. Fayarithu alwaladu an walidihi, mtoto anarithi kutoka kwa babake.
Waqad bayyana sallallahu alayhi wasallam annaha in lam tuadda ala alwajhi almashru' sarat kaannaha lam tuadda. Na miongoni mwa hadithi zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kuwa hii sala kama haijafanywa vile inavyotakiwa basi ni sawa sawa kuwa haijafanywa. Allah atuhifadhi. Maana unawezekana kuwa wewe unasali lakini katika hesabu ya Mwenyezi Mungu wewe husali. Anasema imepokewa kwenye hadithi, faqad thabata an jamaa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjid fadakhala rajulun fasalla fasallama ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam faradda wa qala irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mtu mmoja aliingia msikitini, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya muda akaingia mtu msikitini. Alivyoingia akenda akasali. Alipomaliza kusali akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtolea salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea nenda kasali, wewe hujasali. Huyo mtu kasali, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia rejea ukasali, wewe hujasali. Faraja yusalli kama salla, akarejea akasali kama alivyosali mwanzo, ndio anavyojua. Thumma jaa fasallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ikisha akaja mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea tena salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ishara ya hadithi hii hakumjibu hata ile salamu. Ile salamu yake, assalamu alayka ya Rasulullah, alimwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Anamfundisha kuwa kuna jambo kubwa sana umelipoteza, na hilo ndio muhimu kuliko hata kutoa hiyo salamu na kujibiwa salamu. Nenda kasali, wewe hujasali. Faraja yusalli kama salla, akarejea tena thalathan, hayo yamejiri mara tatu. Mara tatu huyo mtu anarejeshwa. Faqal, mwisho akasema, walladhi ba'athaka bilhaq ma uhsinu ghaira, naapa kwa yule Mola ambaye amekuleta wewe kama ni mtume wa haki, mimi sijui kuswali uzuri zaidi ya hivyo ninavyoswali, yani ninavyojua mimi ndio hivyo tu. Faqala idha qumta ila salati fakabbir, akamwambia unaposimama kwa ajili ya kutoa kusali basi sema Allahu akbar, kabbir kwanza. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, ikisha soma kilichowepesika katika Quran, na imekuja kwenye hadithi tofauti, unasoma sura al-Fatiha ikisha unasoma sura utakayojaliwa. Thumma rka, ukimaliza rukuu sasa, hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulie kwenye rukuu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonesha kuwa mtu kama utasali kwenye kurukuu ukenda tu mbio pap ukainuka, wewe hujasali, huna sali, unajidanganya. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'ima au hatta ta'dila qa'ima, ikisha inuka kwenye rukuu usimame sasa, ta'dil, usimame hasa, kinyume na wale baadhi ya watu ambao mtu anatoka kwenye rukuu anakuja huku juu hata hajafika uzuri anakwenda chini. Atoka kwenye rukuu hujajua hata hajafika uzuri anakimbilia chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usimame mpaka unyooke, utulie pale. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, ikisha sujudu halafu utulie kwenye sijida yako, sio Allahu akbar Allahu akbar, tulia. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, na ukija kukaa kitako baina ya sijida zile mbili, kaa tulia. Kuna dua, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Tulia.
Waf'al dhalika fi salatika kulliha, haya nilokufundisha katika hii rakaa moja yafanye kwenye sala yako yote mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapa hapana salamu, sawa? Lakini kinachoonekana hapa kuwa Mtume swalla sallam alijikita kumfundisha vitu ambavyo aliviona pale kuwa hajatulia navyo. Wewe ukifika tulia, simama uzuri, alafu sema Allahu akbar, alafu soma Surat al-Fatiha, soma sura utakayojaliwa, alafu rukuu, tulia, alafu inuka, tulia, nyoka sawasawa juu, alafu sujudu, tulia hapo chini, alafu kaa kitako baina ya sijida mbili, wala usiende mbio mbio, tulia pia na hapo, na usujudu tena mara ya pili, tulia. Fa anta tara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara ar-rajula alladhi salla an yu'ida salatahu li'annahu lam yusalli. Anasema kwenye hadithi hii na kisa cha sahaba huyu, wewe mwenyewe umejionea kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kamrejesha yule sahaba afanye nini? Asali, na kamwambia hasa wewe hujasali. Ayan li'annahu lam yati bisalati almashru'a ala wajhiha ash-shar'i. Kwa nini? Kwa sababu hajaisali ile sala katika utaratibu wa kisheria uliokuwa sahihi, hajafanya hivyo, ijapokuwa kidhahir kaonekana kuwa kafanya nini, kasali, lakini kwa kuwa hajatimiza rukuu, hajatimiza sijida, hajatimiza itmiinan katika hizi ibada, kwa hiyo amehesabiwa hajasali. Sawa? Ni mfano wa mtu aliyepewa ukuta akaambiwa, bwana, hebu upake rangi ukuta. Sawa? Na ukuta kama uwetu sisi una rangi ya cream, akapewa rangi ya kijani au rangi yote hiyo, akachukua rangi ile anapeleka tu, hata alivyomaliza anshamaliza, hapa pana mabaka, hapa pako wazi, wewe ndio umetia rangi hiyo? Akufundisha kutia rangi hivi siku lipi bwana? Huku sikutia rangi, huku umekuja kuchafua tu. Kuonesha kuwa ibada ikiwa mambo ya kawaida tunasema maneno kama hayo, je, kwenye ibada wanasema vijana karipua, asukumiza tu mbio mbio, huyo katoka. Wama dhalika illa liannahu adaa fiha ma kana yajibu alayhi min at-tumanina fi ruku'ihi wa sujudihi. Si jengine ile kinachoonekana kwenye hadithi hii ni kuwa alipoteza utulivu kwenye rukuu, kwenye sijda, kwenye vikao, kwenye kisimamo cha juu cha kunyoka uzuri. Wa fima bayyanaha wa fima bainahuma wa baina sajdatain, na kwenye sijda na kitako kile baina ya sijda mbili. Idhi salata yajibu an yuqbila alaiha almuslim wa qad qata alaqatihi an ad-dunya wa aqbala bikullihi ala Allah. Sala kama sala, tunapoizungumza sala, anatakiwa mtu hasa yale mambo yake yote ya dunia aweke mbali. Tufahamiana, mambo yake yote ya dunia afanye nini? Ayaweke mbali. Unapoingia, mimi sasa hivi ninasali, unatakiwa mambo ya dunia yote uyaweke mbali. Ndio maana wanazuoni wakawa wanasema kuwa hata hizi kwa zama zetu hizi simu unatakiwa sio uiweke kwenye vibration iwe inatikisa, ima izime moja kwa moja au ikate sauti kabisa, iwe hata kama itaita basi wewe hupati hisia yoyote. Usibakishe mafungamano yoyote baina yako wewe na mambo ya dunia ya nje. Wewe umeingia kwenye sala, na sala ni nguzo ya dini. Sala ndio inaikupatia pepo. Unaingia vipi kwenye sala hali ya kuwa wewe ile sala hujaipa heshima yake inayostahiki? Akili yako bado iko nje. Kwa hiyo anatakiwa mtu akiingia kwenye sala, yukbilu alaiha almuslim, aingie hali ya kuwa yeye kad ameshakata mahusiano yote mambo ya dunia na ameingia mzima mzima.
Fala yushghilu dhihnahu anillahi shaghil, asihusishe akili yake kushughulika na jambo lolote zaidi ya ile ibada aliyokuwa nayo pale. Kwa hiyo inatakiwa wewe unaposema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Allah ni akbar, ni mtukufu kuliko chochote. Kwa hiyo wewe unajua kuwa almusalli yunaji rabba, mwenye kusali anazungumza na Mola wake. Hivyo unaweza wewe kwenda mbele ya mheshimiwa, awe ni rais awe ni waziri, alafu umesimama mbele yake unataka kuzungumza naye, na umefika pale una shida zako, mara umechukua simu hii, hata haijamaliza hii imeita nyingine, umechukua hii umetia mfukoni, unazungumza ile, alafu mheshimiwa anakusemeza wewe unazungumza na mtu mwingine. Inawezekana hivi? Hivi ndio tunazofanya sala zetu sisi, walillahi almathalul a'la. Allah tusamehe waja wake. Yaani ile akili yako yote haipo kabisa, haipo kwa maana haipo. Na wallahi mtu anaposali sala ikawa ile akili yake ipo, anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Wala yasuddu an tawajjuh ilayhi saddin au saddun, isiwe kuna yoyote yule mwingine au kuna chochote kile chengine kinamzuia yeye asimwelekee Mwenyezi Mungu wakati ameshakuja msikitini kwa ajili ya kusali. Ndio maana ukaambiwa kama una shida yako unataka kwenda kukidhi haja kubwa haja ndogo, sawa eh? Kamalize kabisa. Mwanamke nyumbani anapika, chungu kile kinaweza ikatokezea taathira yoyote, anatakiwa akiepua akiweke chini. Kama kile si chungu cha kuepuka, ni cha lazima kumaliza, basi akimalize kwanza, au acheleweshe kukianza ila baada ya sala. Kwa hiyo kama mfano alikuwa anakoroga wali, wali mara nyingi haukatishwi kati, sio tufahamiana eh? Kwa hiyo amalize na ile sala, yeye anasali nyumbani, hakuna shida. Kwa hiyo kuchelewa dakika 10, 15, 20, bado muda wa sala upo mrefu. Kwa hiyo isiwe kuna shaghili yoyote, kuna jambo lolote ambalo linamshughulisha. Una mgonjwa hali yake mbaya sana, na wewe pale ndio anakuita unamshughulikia. Sasa hata ukikimbilia kusali itakuwa hali si nzuri. Basi ni vema kumsubiria mwenzio, kama mwanamke kwa mwanamke mwenziwe asali, akimaliza njoka naye basi karibu na mimi nikapate kusali, isiwe kuna kitu kinamshughulisha. Fala yujiluhu amrun an yura'iya ma yajibu alayhi fi salati min as-sakina wat-tumanina wa adami al-ajala fi adaiha, isiwe kuna jambo linamharakisha. Lakini inasikitisha, kuna mtu anafika pale anamwambia mwenzie, subiri kidogo, nasali mbio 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 mbio, sasa hivi natoka. Shekhe, unasali mbio mbio? Subhanallah, mbio mbio, sitimiza hata dakika 5 au dakika 5 tu zinamtosha. Yaani wewe ni mtu aina gani? Yaani sala imekuwa ndio ya kuribuliwa mbio mbio. Fahuwa alayhi an yakuna fi wuqufihi baina yaday llahi ta'ala mutma'innan, wewe unasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa usimame kwa utulivu. Wakadhalika fi rukuihi wa sujudihi wa fi raf'ihi min arrukui au sujud, vile vile akiwa katika rukuu, katika sijda, anapoinuka kwenye rukuu kwa ajili ya kusimama. Fala yankuru naqra dika, asiwe yeye anadona kama jogoo kwa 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 kwa. Sala gani hiyo? Kwa hiyo wale watu wote waliozoea kusali sala za tarawih mbio mbio, kusukuma tu, hawasali shekhe, wale hawasali, hawana chembe ya thawabu ya kuthaminiwa sala yao, hawasali. Maneno ya Mtume swalla sallam hayawezi kuanguka, watahesabiwa hawa hawasali. Na ikiwa kila wakiwaidhiwa hawataki kuwaidhika, basi ni hatari, kwa sababu Mtume swalla sallam kamrejesha sahaba mara ngapi? Mara tatu. Anaambia nenda kaswali, wewe hujaswali. Sasa wewe unataka uswali na sala yako ihesabiwe kuwa ni sala na ikubaliwe.
Maanake sala ili ihesabiwe sala lazima isaliwe vile ambavyo kasema na kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Kwa hiyo tunatakiwa hizi nafsi zetu tuzilee, sala zetu ziwe ni sala za utulivu. Kwanza ile peke yake wewe utakuwa unajua sasa mimi sasa hivi niko kwenye kitu chenye heshima na utukufu mkubwa. Kama la yaltafitu iltifata thaalibi, au akawa anageuka ovyo kama mbwa mwitu au mbweha, yaani yeye hatulii, yuko hivi tu. Una mtu anasali lakini yuko hivi anatizama watu, basi yeye kashughulika tu. Sasa tizama nini? Hivi vitu vya maajabu hujapata kuviona? Hata kama hujapata kuviona, ndo msikiti mpya ndo kwanza umeingia, subiri umalize swala alafu utautizama msikiti, haukimbie eti. Na kama ni busati umelipenda, subiri umalize sala, usikubali kushughulishwa na lolote lile. Wa kama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akada ala tumanina fi sala fi ruku'iha wa sujudiha wa fima bainahuma wa baina as-sajdatayn fa innahu binafsihi kana qudwatan lilmusallin fi al-hifadhi ala hadhihi tumanina. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia sana masahaba zake wasali sala kwa rukuu, kwa utulivu, kwa unyenyekevu, na baina ya sijida mbili watulie. Basi haya hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema kimaneno tu, yeye alikuwa ni kudwa, ni mfano wa kuigwa. Ile sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sala ya mfano wa kuigwa. Fa an Thabit an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala inni la alu an usalli bikum kama raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Amesema huyu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mimi sishindwi kukusalisheni kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nilivyomuona akitusalisha. Kana Anas bin Malik yasna'u shay'an lam arkam tasna'unahu lam arakum. Anasema Bwana Thabit, kana Anas bin Malik yasna'u shay'an lam arakum tasna'unahu, anasema nilikuwa ninamuona Anas bin Malik anafanya kitu ambacho sikuoneni nyinyi kukifanya. Kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qama hatta yaqula al-qa'il qad nasiya. Kwenye ile rukuu Anas bin Malik alikuwa akisali, akiinuka kwenye rukuu anasimama hapa anatulia, samia Allahu liman hamida, anasoma dua kwa utulivu, rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik lakal hamdu adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arsh. Anasoma dua shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utulivu. Lakal hamdu mila as-samawati wa mila al-ardi wa mila ma shi'ta min shay, mpaka mtu anasema ah, kasahau. Wa baina as-sajdataini hatta yaqula al-qa'il qad nasiya, na baina sijda na sijda, basi pale anasoma dua kwa urefu wake, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Yani kila akisoma ile dua anasoma kwa utulivu na kuzingatia ile maana, kama kwamba alivyosema Mtume swalla sallam, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba unamuona huyo hapo mbele yako. Unamwambia ya Rabbi samehe, ya Rabbi nirehemu, ya Rabbi niunge, ya Rabbi, ya Rabbi niinue mja wako, niweke kwenye daraja za juu, ya Rabbi niruzuku riziki za kheri, ya Rabbi niongoe, ya Rabbi nisalimishe niwe salama hapa duniani, niishi salama, niondoke salama, ya Rabbi nisamehe mja wako napoteleza. Haya ni miongoni mwa maneno yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuwa yakisemwa baina ya sijida mbili. Leo mtu anatoka kwenye sijida Allahu akbar, Allahu akbar. Ukimwambia hata ule muda wa kusema rabbi ghfirli haupo, ya rabbi nisamehe mja wangu, haupo. Sasa mtu anaposali sala kwa utulivu akawa anazingatia kile anachokisema, basi kwa kweli anapata kheri kubwa sana. Wa an Hammad akhbarana Thabit wa Humayd an Anas bin Malik qala ma sallaitu khalfa rajulin awjaza salati min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi tamamin. Anasema huyu sahaba, sijasali nyuma ya mtu au jaza salatin. Anasema Anas bin Malik, sijasali nyuma ya mtu, ma sallaitu khalfa rajulin au jaza salatin, aliyekuwa sala yake ni fupi, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi tamamin, lakini ufupi wenyewe umetimia. Sawa, fi tamamin. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qala samia Allahu liman hamida qama hatta naqul qad awhama. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporejea kutoka kwenye rukuu akasimama wima, samia Allahu liman hamida, anatulia mpaka tukasema Mtume asahau kama tunaenda sijida au hatta qama hatta naqul qad awhama thumma yukabbir wa yasjud, ikisha anasema Allahu akbar, anasjud. Wa kana yaqudu baina as-sajdatayn hatta naqul qad awhama, na akitoka kwenye sijida ya kwanza kabla hajenda sijida ya pili, kwenye kile kitako anatulia. Tujifunze haya, tuyachukue, tuyafanyie kazi. Utulivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ulikuwa katika sala za sunna, ijapokuwa sala za fardhi akitulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akatuhusia sana vile vile sala za fardhi tuwakhafifishie watu, lakini usifike pahali mpaka ile sala ikakosa ladha yake. Wa hakadha nassa ulamauna alasbaqun, hivi ndivyo walivyozungumza hata wanazuoni waliotangulia wanazuoni wetu. Fa fi mudawanat Abi Ghanim Bishr bin Ghanim al-Khurasani rahimahullah balaghana anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa ra'sahu min ar-raka qama hatta yuqala awham. Sisi tumesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka kwenye rukuu anatulia kabisa, mpaka unaweza ukasema ah, kasahau. Wa idha rafa ra'sahu min as-sajda qa'ada hatta yuqala awham, na akiinua kichwa chake kutoka kwenye sijida ya mwanzo anatulia baina ya sijida ya mwanzo na ya pili, mpaka unaweza ukasema ah, kasahau. Qala murattibuha Qutb al-a'imma rahimahullah yarfa'u ra'sahu min ar-ruku' fayastawi fi al-qiyam yamkuthu fi al-qiyam muddatan wa kadha yamkuthu baina as-sajdatayn. Na hata mwanachuoni Qutb al-a'imma naye vile vile amesema maneno hayo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka kwenye rukuu anatulia, na akiinuka kutoka kwenye sajida ya mwanzo anatulia. Tubadilishe sala zetu, tubadilike. Usisali sala kwa wewe unakimbilia kitu. Kama una kitu maliza hicho kitu kwanza, lakini madamu pana wakati wa sala ya jamaa, basi maliza mapema kabla hujafika ule wakati. Na ukikaribia sala ya jamaa, simamisha hichi nitafanya baadaye. Wazoeshe tu watu, tunawazoesha si watu hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyohadithia Bibi Aisha radhiallahu anha, ilikuwa ikiadhiniwa sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Bibi Aisha, kaannahu la yaarifuna, alikuwa Mtume utasema hatujui si. Mimi binafsi shei kutokezea mara mbili tatu, mtu anakuja mahali mlikuwa na shida nawe kidogo, pashaadhiniwa adhana. Na sisi msikiti wetu na mazoea, pakisha kuadhiniwa watu wanasali rakaa mbili au rakaa nne sunna kama dhuhuri mfano. Kiufupi tumeweka kama dakika 7 tu, si zaidi, baina adhana na iqama. Kaja mtu anataka kuzungumza na wewe, naambia subiri, sasa hivi pashaadhiniwa, siwezi kumsikiliza mtu yote, nisubiri nikasali, alafu nitakuja kusikiliza. Anasubiri mtu, anafahamu.
Wengine ukimuhisi hivi ana kitu, ukirejea unamwambia usidhanie nimekudharau, sijakudharau. Lakini sala inapoadhiniwa haina muda wa kusubiriwa. Ikishakuadhiniwa tu watu wanakimbilia kusali, na kuna sala za sunna. Kwa hiyo usidhanie labda nimekudharau, sababu kuna watu wengine pengine ni watu ambao waliokuwa hasa wanyonge wanyonge, na amekuja, unajua huyu pengine kaja na shida yake. Wakati mwingine anaona mtu kama umemdharau, sawa eh? Na hata aje mtu aliyekuwa mheshimiwa, naambia hatuwezi tukasali bwana, au wewe usali basi subiri nikasali bwana. Watu watazoea. Au natanguliza kumwambia maana, samahani mama, kwa sasa siwezi kusikiliza, naenda kuswali kwanza, pashaadhiniwa. Nafsi yangu akili yangu itakuwa haiwezi kutulia, na wakati wa sala umefika, hatuwezi kuchelewesha. وذكر علامة الشريعة والأدب أبو مسلم رحمه الله حديث أنس رضي الله عنه وأتبعه قوله فهذا مما أنكره أنس عن الأئمة حيث كانوا يقصرون هذين الركنين كما أنكر عليهم تقصير الركوع والسجود. Anasema kwa mujibu wa hadithi hii ameitaja mwanachuoni Abu Muslim, na alikuwa hapa hasa anawazungumzia maimamu. Kuna maimamu hawatulii kwenye rukuu, hawatulii katika kisimamo, hawatulii kwenye sijida, hawatulii baina ya sijida mbili. Hata ukisoma vitabu vya fiqh unakuta hasa hasa kwenye rukuu imamu anatakiwa atulie, na ikitokezea akahisi kuna mtu anatembea kwa ajili ya kuifata sala, ikiwa kuna utulivu kabisa akahisi na mtu anakimbilia ile sala, basi atulie. Yaani kuna mambo yameelekezwa kwenye vitabu vya fiqh mengi tu. Kwa hiyo Sheikh tunabaisha mambo haya kuonesha kuwa swala inayosaliwa mbio mbio haizingatiwi rukuu utulivu wake, wala kisimamo kutoka rukuu itidali utulivu wake, wala sijida utulivu wake, au kitako baina ya sijida mbili. Hiyo si swala. Wewe hujasali kama maneno ya Mtume SAW sallam aliyomwambia yule sahaba. Wa mithlu dhalika ihmalu kathir min aima tartil khususan fi qiraat as-sirr. Na hili tuliwahi kulisema hili. Anasema na vile vile kudharau au kuzembea baadhi ya maimamu usomaji wa utulivu, hasa hasa akiwa anasali katika siri. Nakuta imamu anasali raka ya mwanzo, raka ya pili, mnasali sala ya Isha, anasoma uzuri kabisa, Bismillahir Rahmanir Rahim, unapenda umsikilize, katulia, msubiri aingie raka ya tatu. Wewe unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, tena hivi ndio mbio mbio unasoma Arrahmanir Rahim, sauti yako ndogo ndogo ya chini kabisa. Wewe ufiki Maliki yaumiddin, imamu anasema Allahu akbar. Shekhe, umemaliza saa ngapi wewe? Wewe si ndio kwenye raka ya mwanzo ukitusomea kwa tartili na utulivu? Asa inabidi huu utulivu tunapokuwa tunakusikia sisi tu, lakini unapokuwa unasoma peke yako ndani ndani na kuwa hakuhitajiki utulivu. Umesikia wapi wewe? Warattilil Qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa utulivu. Kwa hiyo anatakiwa imamu anapokuwa kwenye rakaa ya tatu, rakaa ya nne ya sala ya Isha au kwenye sala ya adhuhuri, anaposwali zile, japo kuwa watu hawamsikii, hatakiwi asome bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu akbar. Hutakiwi usome hivyo, wewe unasukuma. Unatakiwa usome kwa taratibu, usome kwa utulivu kabisa. Falarubama rattala ahaduhum in jahar walakin idha in asarra tasara hatta la yakadu maamum yudriku illa qalila min al-Fatiha. Ndio hayo niliyosema. Unamkuta imamu anasoma uzuri, lakini anaposoma rakaa ya tatu na ya nne hapa anaenda mbio mpaka yule maamumu huku nyuma, na wallahi wangelikuwa wanaona zile safu zote zinapanguka huku nyuma. Safu ya mbele huyu karukuu, yule kule ndio kwanza kasimama, Imamu anatoka kwenye rukuu anainuka, yule kule ndo kwanza anarukuu, yule mwingine ndo kwanza kwenye itidali, imamu yuko kwenye sijda, kwa sababu wewe imamu hujifahamu. Sio, tufahamiana? Lazima imamu anatulia, kwa sababu wewe unaongoza ili jahazi, au watu wote wako nyuma wanakufuata wewe. Kwa hiyo unatakiwa utulie, watu wote wanakwenda wote rukuu. Kiingia msikitini unakuta watu wote wamerukuu, sijda watu wote wamesujudu, wameinuka. Baada ya imamu kishasoma nyuradi zake, anainuka, watu wote wameinuka. Utulivu wako wewe imamu unafanya ile sala inakuwa iko stable, imetulia kabisa. Ma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yurattilu fi qira'ati sirr kama yurattilu fi qira'ati al-jahr, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sala hii ya siri, anapokuwa anasali siri anasoma tartili kama kwamba anawasalisha watu sala ya jahara. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu laqad kanat salatu adh-dhuhr tuqamu fayadhhabu adh-dhahib ila al-baqi fayaqdi hajatahu thumma yatawadda thumma yati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi rak'ati al-ula mimma yutawwiluha. Hiyo swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi anasema wakati mwingine anasali Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya dhuhuri, mtu anakwenda safari eneo la Baqi, sijui masafa gani, anarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia kabisa. Sawa zama zetu, manake hii inahadithia jinsi alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake jinsi walivyokuwa wana raha na sala hii, sawa eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe wakati anatuambia na kuambia masahaba, anasema idha amma ahadukum falyukhaffif, idha amma ahadukum an-nasa falyukhaffif, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakapowasalisha mmoja wenu watu apunguze kidogo. Sasa huku kupunguza ni kupunguza fi tamamin, kama tulivyosoma huko juu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aujaza an-nas salata fi tamamin. Kwa hiyo kupunguza, unaweza ukapunguza kile kisomo cha ziada. Si lazima wasalishe watu sala ya dhuhuri ukasoma kwenye raka ya mwanzo mfano ukasoma suratul Fatiha alafu ukasoma na sura refu. Madhhabi ya Kishafi wanasoma sura baada yao, sawa. Ukataka usome amma na nyinginezo, si lazima hizo, lakini soma kisomo chako kwa utulivu. Hata kama unasalisha isha, unaswali sala nyingine yote ile, hebu soma kisomo cha utulivu. Ukirukuu rukuu kwa utulivu, ukisimama simama kwa utulivu, iwe ile sala imetimia, ule utulivu umepatikana kwenye maeneo yote. Unaposimama awali, unakuta mtu anatoka mabio yake huko anakimbilia Allahu akbar, ile Allahu akbar anachanganya Allahu akbar mbili, yani Allahu akbar takbiratul ihram, sawa, na Allahu akbar anakimbilia kwenye rukuu, anazichanganya zote zote, Allahu akbar, Allahu akbar. Pata wapi we? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ataitu min as-salat fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, kija kwa ajili ya kuswali na sisi tushaanza, mtakachokipata basi kiswalini, kitakachopungua timizeni baadaye. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukimbia mabio, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Wadhalika annahu sallallahu alaihi wasallam kana yahrisu fi salati ala tadabburi ma yatluhu min alquran, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ile Qur'an anapoisoma anaizingatia. Kama qala al-allama Abu Muslim, wa nakhudhu min hadha alhadith tatwil salati al-asrayn minhu likathrat tadabburihi al-khas bihi fi al-isti'adha wat-tawjih wal-Fatiha. Tunachukua hapa moja kwa moja sisi jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawilisha katika sala ya dhuhuri na sala ya asiri, akitadabbar Mtume sallallahu alaihi wasallam tadabbur za kila aina. Unaweza ukasoma ukakuta wanazuoni wanaeleza tadabbur mpaka kwenye ile takbiratul ihram, mpaka kwenye ile taujih. Sio mtu anasema tu wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifa musliman ma ana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Yani wewe unasoma tu mabio mabio, hata huzingatii unachokisema.
Kwa hiyo unatakiwa unaposema hata ile Allahu Akbar, ile akili yako iko hadhi, so Allahu Akbar, iseme kwa utulivu. Allah, pana alif ya kuvutwa, Allahu Akbar. Kwa hiyo unaposema unasema kwa utulivu, unapata khushuu ndani yake. Kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao kwenye sala yao wana unyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo kubwa sana kwenye sala, ni nguzo hasa katika nguzo kuu ya kutakabaliwa sala ya mtu ni unyenyekevu na utulivu kwenye sala na hudhuri alqalb, moyo upo hadhir. Wala yakhfa anna at-tadabbura inma huwa natijun an at-tarassuli fi al-qira'a la al-isti'jal fiha. Hapana chembe ya shaka, hapafichiki kuwa kule kuzingatia, ukazingatia unachokisoma, basi mazingatio hayo hayapatikani ila pale anaposoma mtu kwa utulivu. Hivyo mtu anayesoma mbio mbio ataweza kuzingatia kweli? Anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Unaweza kuzingatia kwa usomaji kama huu, ukazingatia kile unachokisoma? Utakizingatia vipi? Kwa hiyo hasa ukiwa imam ndo kabisa, al-imam dhamin, in ahsana falahu, akifanya uzuri anapata khairi nyingi sana, na wale watapata khairi wanaomfuata. Wa inasaa, akiharibu fa alayhi, atabeba majukumu peke yake ya kuharibu. Wayanshau an at-tadabbur al-khushu'i, wayanshau an at-tadabbur al-khushu'u fi as-salah, na mtu anapozingatia basi anapata ndani yake, yani panakuwa ule unyenyekevu. Wewe ikiwa unasoma na unazingatia unachokisoma, ile khushu inapanda. Lakini unasoma na akili yako haipo, haiwezi kupanda khushu. Alladhi huwa ruhuha, ambayo khushu ndio roho ya sala. Ile khushu ndio roho ya sala, kama dalla alayhi hadith Aisha ummi almu'minin radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli shay'in amud wa amudu ad-din as-salah wa amudu as-salah al-khushu wa khairukum inda Allahi atqakum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likulli shay'in amud, kila kitu kina nguzo yake, na nguzo ya dini ni sala, na nguzo ya sala ni khushu, ni unyenyekevu. Wa khairukum inda Allahi atqakum, na mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu. Lakini katika jambo ambalo la kusikitisha sana, ukisoma nguzo za sala hukuti kitu kinaitwa khushu. Na hili ni jambo ambalo linatushangaza, mimi kwa kweli linanishangaza sana, kuwa wanazuoni juu ya kujua thamani ya khushu, lakini hawajaitia. Wakasema nguzo za sala kadhaa watazitaja. Ya mwanzo wakwambia nia, ya pili takbiratul ihram, ya tatu alqiyam ala alqadir, ya nne soma suratul Fatiha. Atataja, lakini hamna khushu. Wallahi ilipaswa itajwe kabisa, na ilipaswa itajwe ndiyo ya mwanzo. Nguzo kuu ya mwanzo ya sala ni unyenyekevu, ili mtu ajue hasa bwana, nikifika hapa unyenyekevu ndiyo nguzo namba moja, ili hata anapotia ile nia ya mwenyewe, anapopitisha akajua sasa hivi nasali, akaanza kuleta takbiratul ihram, ile khushu toka mwanzo ipo, ndio inavyotakiwa. Lakini sala ikiwa inakosa khushu, kwa kweli imekosa kila kitu. Waliqutb al-aimma rahimahullah kalamu nafis fi qawli ta'ala, mwanachuoni Qutb al-aimma bwana Itfiyish huyu Yeye anasema nani? Imam al-Khalili anasema kuwa huyu bwana ana maneno mazuri sana, kalamu nafis, maneno yenye thamani kabisa. Ameyataja alipokuwa na tafsiri kitabu Warattil Qur'ana Tartila. Inawezekana kwenye kitabu chake tafsiri ya Qur'an Himyanu Zadi, naona andika hapo, naonyesha. Naam, jaa fihi ma nasuhu, ndani yake kasema maneno haya: iqra'u ala muhlin bitabyini alharfi wa ishba'i alharakati almushabba'a hatta yaji almatlu minhu shabihan bithaghri almurattal wa huwa alfalaj almushabbah binuri alaqwan wala yusriduhu sardan. Anasema anatakiwa mtu isome hii Qur'an kwa kuzibainisha hizi herufi, some uzuri na haraka za kuweko zitimize zilizoshibishwa, mpaka iwe kile kinachosomwa kama ni mwanya sawa. Lakini sasa haya yanakuja kwa mazoea ya mtu ya kuisoma ile Qur'an, asifike pahali sasa ikawa ile akili yake inashughulikia zile makhariji tu za hurufu. Kinyume cha hivyo itakuwa sasa ile khushu imefanya nini, inapotea. Huko usomaji wa usomeshaji wa tahqiq, mtu anasoma bismillahir rahmanir rahim. Sasa kuna usomaji itakuwa hata ile khushu sasa, kwa sababu wewe umekuwa unakita kwenye zile herufi tu peke yake. Lakini juu ya yote cha kuchungwa hasa ni zile maana. Unasoma Qur'ani uzuri, unatimiza ahkam kwa utulivu, lakini akili yako iwe hadhir. Na athaghar ameifananisha na alfalaj almushabba binuri alaqwan. Haya maneno yote yana ugumu kidogo, inshallah tutakuja kuyapitia siku nyingine inshallah. Kiufupi, la yasruduhu sardan, asiwe anaisoma kama nilivyokuonyesha hapa, asiwe anaipeleka tu ndio sard, kuifululiza tu moja kwa moja, asome kwa utulivu. Na ndio maana katika moja ya sunna kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqifu ala ruusi alayat, alikuwa zile aya na anasimama aya aya, achanganya. Leo unaweza kumkuta mtu anasoma mfano Surat al-Fatiha, anachanganya ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, anakuja kusimama hapo ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Sasa ilikuwa uzuri simame kwenye ruusi alayat kama anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihdina sirata almustaqim, hii ndio ras aya. Alafu vuta pumzi, unaiweza aya iliyofuata somo yote, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kama itakuwa pumzi yako inakatika kati na kati, basi itakuwa huna pa kufanya, utasimama. Lakini usiisome aya ukaimaliza yote nzima, ukachanganya na nusu aya ya mbele, ukasababisha kisimamo cha kati na kati kisichokuwa cha lazima. Anasema qala Umar, sharru sairi alhaqhaqa wa sharru alqiraa alhadhrama. Na hizi zinafananishwa. Shari ya kutembea, unatembea ovyo mbio mbio, para, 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 Unaweza ukajikwaa ukaanguka shekhe. Na vile vile shari ya usomaji ni usomaji wa kutiririsha bila utulivu. Wa suilat Aisha radhiyallahu anha an qira'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat la kasardikum hadha law arada sami an ya'udda hurufahu la'addaha. Anasema yeye hakuwa akisoma kama mnavyosoma nyie hivi, yeye alikuwa anasoma kwa utulivu, utulivu wake kiasi ambacho kama mtu anataka kuhesabu zile herufi basi anaweza akazihesabu, akisoma kwa utulivu, akizingatia maana. Wa tartilan masdar muakkad liijabi tartil, na akisoma kwa tartil. Warattil alqur'ana tartilan, hii masdar imeletwa kutilia mkazo liijabi tartil, ili kuonesha ule usomaji wa utulivu ni muhimu sana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anahadithia Bwana Muhammad bin Abdurrahman, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha qaraa yurattil wa yufassir, akisoma anatulia kiasi ambacho kama kwamba anaifasiri kabisa. Wa kana Ibn Abbas yaqra al-aya thumma yaskut thumma yaqra al-ukhra, na alikuwa Ibn Abbas anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasoma aya anatulia, anasoma nyingine anatulia, ndio hivyo hivyo. Waqala lahu jaruhu Salih maula Tauma, lima kunta tafal hadha, huyu bwana akamuuliza, alikuwa jirani yake, kwa nini unafanya hivyo? Faqala min ajli ta'wili alquran, nasoma natulia, natizama maana ile maneno, sio usome tu mabiobio. Kwa hiyo tunarejea kwenye msingi wa maneno ya shekhe ya kuwa tunafanya ibada, lakini ibada zetu hazina utulivu, zinakosa roho ya ibada na utulivu wake. Waqala rajulun Ibn Abbas, mtu mmoja akamwambia Ibn Abbas, inni rajulun khafifu alqiraa uhadhrimu alqiraa. Faqala la an aqra surat albaqara wa atarassal fiha wa atadabbaru ahabbu ilayya an aqra alqur'ana ajma' hadramatan. Mtu mmoja alisema kumwambia Ibn Abbas, mimi bwana nasoma na mwepesi sana kusoma Qur'an, naisoma mbio mbio. Akasema Ibn Abbas, mimi kuisoma Qur'an kwa utulivu, Surat al-Baqara, tena nikatulia nikawa ninazingatia maana yake, inapendezesha sana kwenye moyo wangu kuliko kuisoma Qur'ani yote. Kama ule muda nitakaotumia kusoma Surat al-Baqara, basi nitautumia na nitaizingatia, naona mie ni bora na nimepata faida kubwa sana. Wala an aqra idha zulzilat wal qari bitadabbur ahabbu ilayya min an aqra al-Baqara wa Al Imran tahdiran. Na hata kuisoma idha zulzilat al-ardu zilzala, kama nitaisoma hii kwa utulivu na unyenyekevu, basi bora kwangu kuliko kusoma Bakara nzima au Ali Imran mzima nikawa ninaisukuma tu mbio mbio. Lau kana ya'muru biqira'ati thalath ayat au arba'an au khamsan. Kwa hiyo kiufupi, Muislamu anatakiwa achunge sana katika usomaji wake ndani ya sala yake, ili sala yake ipate thamani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ajalie ibada zetu ibada za kheri, ibada kama zile alizokuwa akizifanya Mtume swalla sallam zilete athari katika maisha yetu na katika jamii yetu. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.